Venye niko hivi sijiwezi vile. Yes, tumejaribu mali tumeweza, lakini hatuwezi peke yetu. That's why I'm here kuwaomba usaidizi wenyu, mtusaidie kunini pesa ya Prince inini aende hiyo surgery, na Mungu atawabariki. Therapy, yes, time hakuna pesa aendi, time tumepata anaenda.
Okay, hi guys manze. Welcome to Smart KE TV. We say thank you, we appreciate manze kwa my true fan and my true people. Tumekuja na tumerudi hapa, tumekuja kuongea na mafans kidogo. Asanti kwa wale wote mnanisupport kwa upande wake Sheila na kwa upande wake Mama Sheila, na hiyo story inaendelea, na kwa upande wake Miriam pia. Mambo yamekuwa mingi, masaa ndo machache. I think last time we tulishoot video tukaongea kuhusu mambo kidogo kidogo hapa, tukakuja tukasema we were almost to support Mercy, na hiyo video ilireactiwa, but tuseme ilireactiwa like 75%, na mi hupenda kuambia ukweli ndio tuone tunaweza saidiana. Tuko hapa na Mercy, na Mercy ametembea hospitali mingi kusema ukweli, na bado wakati ameenda hospitali mtoto wake bado ni msick na anahitaji kufanyiwa some or two or three things zenye ana have kufanyiwa. So my people, mimi ndasema hivi, story yenyewe Mercy amenielezea, but mi nikielezea itakuwa naeleza kitu yenye sio yangu. So I will be able kuwapea Mercy awasalimie kidogo. Tutamewasalimia, ndaweza kumuuliza maswali kidogo ndo tuone Mercy anataka tumsaidiaje. Karibu Mercy.
Thank you.
Kukaje?
Niko poa.
Ya, uko poa?
Yeah.
So Mercy, umetuambia juzi tena umetoka kwenye ulikuwa Kijabe tena.
Yeah. Saseni, hope mko poa. Pia si tuko poa, tunashukuru. Ni Mama Prince. Kuhusu date 6
Date venye mlienda simekuwa juzi, yeah.
venye tulirudi Kijabe juzi. Yeah, tulirudi Kijabe, alikuwa tumeenda afanyiwe review, clinic review juu ya hiyo surgery yenye iko ahead of him. Ikapatikana bado ana converse na unajua hawezi fanyiwa surgery, hawezi ingia theater kama bado ana converse. So tukapewa nini dawa ingine atumie, lakini si ile inakaa imepunguka kitambo aanze kutumia dawa. Yeah, so ni once once tu. So amesema iishe kabisa kabisa, lakini si ile serious yenye imebaki, ni kidogo sana juu hata unaweza kaa kama siku kadhaa ndo muone ana nini, ana converse. So hiyo ndo wamesema tu work on that na bado tuendelee ku work on his kgs, kilo zake.
So conversion ndo inafanya asifanyiwe inaitwaje?
Eh, Surgery.
Surgery.
Eh.
So kama ana converse kufanyiwa surgery ni ngumu.
Eh.
So the kitu yenye inaweza fanya sasa tuseme kama nini kinaweza fanya asiconverse ndo afanyiwe surgery?
Ni dawa.
Dawa.
Eh, ni kubaiwa dawa.
So kuna dawa inatakikana.
Eh, inaitwa Epilim na Omeprazole, hizo mbili.
So saizi ametumia tumia.
Tumepata hiyo, lakini tumepata hiyo tu ndogo ya kumshikilia shikilia.
Kushikilia. So the plan is here ama what is the plan between, so ilifaa muende afanyiwe hiyo surgery date?
Date 13.
The 13th of this month.
Hii mwezi.
Of only 4 days to go. Sio kweli?
Yeah.
Only 4 days to go. So kama yafaa afanyiwe surgery the 13th, conversion bado iko ama imereduce ama hiyo Nini itarudisha surgery mbele?
Imereduce. Okay, wamesema juu wamemwangalia hata wakafanya bado x-ray ingine. Hiyo x-ray yenye walifanya juzi, hadi daktari alisema we hii hata tungeweza kuishughulikia saa hii ingekuwa better juu inatoka zaidi zaidi sana. So nilikuwa nimekushow hiyo x-ray picture, hiyo x-ray. So akasema hiyo nini sasa, hiyo day 13 tunafaa tuamkie tu mapema sana. Yes, lakini bado wana follow up kwa simu, unaona? Yeah, they call, wanauliza mtoto anaendelea aje.
So oh, wana try kucall wajue mnaendeleaje.
Eh.
So wewe mwenyewe umefikia wapi kwa upande wa kufanya surgery?
Hiyo pesa ama?
Tuseme uko ready kwenda kufanya surgery ama bado kuna mambo yamekufunga?
Mambo imetufunga ni pesa.
Yes.
So saizi uko na pesa ngapi? Umebakisha ngapi? Last time niliacha ukiwa umebakisha 50, ukiwa na 59.
Tulikuwa 50, 59. Sasa hii tume
59 na bado tena umetoka ho. So sijui kama kuna pesa umetumia tena ama kuna nini, maybe labda wewe uniambie.
Si obvious tungetumia tu bado kwa hiyo pesa. Ndo tufike bado tena Kijabe. Pia kuna dawa zenye ameandikiwa za kumpunguzia hiyo kukua stiff. Stiff ile kujikaza mwili. Ajiachilie mwili. Yes.
So kuna pesa unataka.
Yes, kabisa.
So Masi, mimi, unajua Masi, mimi nakuuliza but naweza tu kupea tu dakika tu 2 niache kukuuliza ama dakika 10 niache tu kukuuliza swali lolote. Wewe mwenyewe tu angalie hii kamera uko tu mwenyewe unaelezea mafans tu venye unataka. Cause naweza kuuliza nikuwe na kutoa kwa laini, but maybe wewe mwenyewe ukiongea wanaweza kusikiza vizuri kulingana na hali umekuwa nayo, venye mtoto alianza mpaka tu venye unataka. Unaweza?
Okay.
Sawa, acha tu mimi nikupee time, uambie tu mafans, uambie tu kama nikukusaidia, waambie nataka mnisaidie hivi na hivi, so that tukiingia live anything small utapata itasaidia mahali. Si kweli?
Yes.
Aya, swali la mwisho before mimi nikupee time. Tuseme kama hiyo siku imefika na hauna pesa za kutosha, hii surgery inaweza songeshewa mbele ama lazima ifanyike the 13th?
Itabidi tu postpone.
Na akipostpone bado kuna effect.
Si effect sasa ita affect hii mguu ingine sasa.
Itaanza kukuza ile ingine.
Eh, juu sasa imetoka zaidi.
Imetoka zaidi.
Yes.
So wewe ongea na mafans, mimi nimekupea time, kuna mafans wanasema nisionyeshe mtoto, lakini wewe utawaonyesha ndo wajue ni nini tunaongelelea. Si ndio kweli? Tutapata fan mgeni amewatch na maybe mwingine aliona na mwingine hajaona, so wewe mwenyewe waelezee, waambie tu venye unataka. From there mimi nitakuja tu kumalizia. Yaani waambie tu process venye iko na ile hali unapitia, si ndio kweli?
Okay.
Sawa, karibu. Unaweza tu anza, wewe anza tu kuongea, kamera iko on.
Ni Mama Prince. Huyu ndio Prince mwenye ni mgonjwa, ako in need of urgent surgery by the 13 of this month, na kwa hii, yani kwa hii muda bado pesa yake ya surgery hata haijafika, na venye niko hivi sijiwezi vile. Yes, tumejaribu mali tumeweza, lakini hatuwezi peke yetu. That's why I'm here kuwaomba usaidizi wenyu, msimame na sisi juu ya Prince akafanyiwa hiyo surgery na Prince atakuwa sawa. Juu doctors walisema Prince akifanyiwa hiyo surgery, yani atarudi form, atarudi tu sawa, though atafanyiwa mazoezi mazoezi, alafu atarudi sawa. Yes, right now our main nini target ni hiyo pesa ifike, alafu aende afanyiwe surgery. Juu hata tukisema wa postpone, yani mtoto ataendelea tu kukuwa na hiyo maumivu, hiyo uchungu, na ita affect tu pia hii mguu ingine. Yes, so ni naomba tu mwenye tu mali tu mtu ataweza tu, hata kama anything we will appreciate, like tuta appreciate kabisa, cause that small yenye mtu atatoa, it will make a change for baby Prince, na tutashukuru sana. Ni usaidizi wenyu tunaomba, mkono wenyu pia mtushikilie na msimame na sisi wakati huu. We need you guys very very much juu ya Prince. Yes, sana sana, tafadhali mtusaidie na Mungu atawabariki.
Nimalize. Kama kuna kitu kingine waambie tu.
Waambie tu.
Waambie tu. Ongea tu na wao.
Azin, nataka sana Prince akuwe sawa juu bado niko na mtoto mwingine mdogo. I usually nakuanga na hard time ya kupeleka clinic, tuseme ni ule napeleka clinic, unapata huyo mdogo nimeweka kwa mgongo, huyu na push na wheelchair, so inakuwa hard time, niko peke yangu, niko na watoto wote wananihitaji. So naomba sana mkitusaidia Prince afanyiwe surgery, at least Prince akuwe sawa, na pia ule mwingine akigrow. Sahii wote wananitegemea, wote ni wakubeba, kukulisha, everything ni mimi, na nakuwa tuna hard time. Hata kama nataka kutoka, lazima utoke na wote mara moja, juu wanakaa kama matwins.
Yes, hata mtu anakuuliza hawa ni matwins, unashindwa umwambie nini. Juu sahii sasa Prince ndio anaelekea 4 years, huyo mwingine ako 7 months. Basi sasa wote natembea tu na wao kila mahali, lakini Prince akifanyiwa surgery akuwe sawa, it will be more easier for me to handle the situation. Yes. So tunaomba usaidizi wenyu, mtusaidie kunini pesa ya Prince inini aende hiyo surgery, na Mungu atawabariki. Yes.
So my people, I think nyinyi wenyewe mmesikia, amewaelezea, na so far anasema hana kitu. Maybe pesa yako nayo ameniambia maybe ni 50,000 because ile 9000 ilikuwa juu mlitumia date 6, ndio?
Yes.
Maybe umeonyesha mtoto mwenyewe?
Kwa hapa ndio kwa macho. Kwa smile tu. Oh.
Lakini anasikia uchungu, si ndio?
Yeah, anasikia uchungu.
But hata usimuonyeshe hiyo mguu, usiwaonyeshe hiyo mguu.
Sawa.
Sababu usiwaonyeshe mguu.
Mfunike.
Eh, mfunike tu. So my people, this is a very sad story, man. If you have something small, just to contribute. Contribute. Siwezi sema ati since niweke hiyo video last time kuna mtu ametuma kitu, hapana. Hakuna mtu ametuma shilingi hata moja, kwa sababu hatuko tunaweka video ati watu watume pesa. We were just kuambia tuko na msichana ako hapo, lakini what do you think if tuingie na yeye live manze? Hata kama tutaingia tu live Sunday usiku, kesho usiku I mean, please nawaomba kama mtaweza kusimama na Mercy. Mercy tumewahi kuwa naye wakati fulani, kuna watu wanamkumbuka na wengine hawamkumbuki. So please, mi nawaomba tu anyone with anything small manze, kama tutaweza kuweza kusimamia Mercy na anything small, namba iko tu hapa chini ya screen. Ukitaka hata kunipigia simu wewe nipigie, ukitaka kuja kumuona direct nipigie simu, utakuja kumuona direct. Yani it's like let's come together and help Mercy please. We. Sasa nashindwa venye naweza ongea Mercy. 'Cause sasa huyo saizi mtoto amefikisha miaka ngapi?
Sasa yako miaka 3 na 9 months.
Huyo ako miaka 3 9 months.
Yes.
Huyo mwingine ndiye anaelekea mwaka.
Hapana.
Miezi ngapi?
Ndo ameingia miezi 7.
Miezi 7.
Yes.
So please, if you remember Mercy na unaweza msaidia, please just show up kidogo tu, something small tu, Mercy ata appreciate. Ile kidogo itapatikana pia hata kama hatutachaza aende hiyo date 13th, tunaweza ingia live mara mbili mara tatu kwa upande wetu tukipata kitu kidogo. Pia mi naweza mtafutia watu wengine pia ma YouTubers wengine, yani ama TikToker, lakini kuna watu wengi nao ni wakora.
Yes.
Watu wengi ndaongea tu hapa, kuna watu wengine nao ni wakora, ata take that opportunity ya wewe akwambie enda ndakutumia pesa. So unaona? Lakini akue if kama tutapata mtu mwenye atakuwa genuine, mtu mwenye atakuwa vizuri, aweze pia kusimamia Mercy, tunaweza man, tunaweza please. Na waomba tu please, if you have something to support Mercy, msupport kitu kidogo pia, yani tuache tuelewane hivyo, aweze kupeleka mtoto wake hospitali. Leo ni wewe, leo ni Mercy, kesho ni wewe, leo ni Mercy, kesho ni mimi, please. So please let's come together tuweze kusupport na ile kidogo tutaweza. So I think by kesho usiku ndo tutaingia live. Kesho Sunday usiku by 9 p.m. tutakuwa live, na sijui tukue na nani tu invite, tunaweza invite with another, naweza angalia mtu kama Pastor Nancy atapatikana, kama sio Pastor Nancy, another person mwenye atakuwa karibu, kama hata yani any other person mwenye tunaweza kuwa na yeye, ndo tuweze kuwa watu kidogo wengi kidogo, tuweze kuingia live na tuweze kusupport, sawa? Yeah. So another person ama any person mwenye utajisikia kuweza kufika kusaidia Mercy, tunasema karibu man. So unaenda Kijabe ama utaenda Kijabe bado?
Eh, date 13.
So bado anafanyiwanga inaitwanga aje?
Nini, therapy?
Eh, therapy. Bado anafanyiwanga therapy.
Fanyiwanga therapy bado.
Unailipa aje?
Therapy, yes, time hakuna pesa aendi, time tumepata anaenda.
So please, my true fan, let's come together, man. Let's come together, we help Mercy, please, or we support Mercy. Si kupenda kwake, and that is how it is. Please. So please, please, ndaweka namba hapa chini ya simu, na please if you contribute or if you nini, wewe unaniambia tuone itakuwa aje. For the time being, kwa hii video ndo ndaweka namba yangu, lakini ya live tutaweka namba ya Mercy. So please, please, naomba tu live, tukiingia live kuchangisha ndaweka namba ya Mercy, but for this video ndaweka namba yangu. So please, kama unataka kunipigia, unataka kuona Mercy, unataka kuongea na yeye, just do it. Sitaki ati mseme hiyo pesa tutaweka na mtu asimsumbue. Naogopanga kuweka namba sababu ya mtu anakupigia, mtu mwingine anateka advantage, mtu mwingine ana such a kind of. Kama kuna mwenye ali yani mtu anakupigia, nipe huyo nikae na yeye mimi lakini si ati mtu anataka kukusaidia. Anajua kenye anafanya. So please, my people, my true fan. Kwa hii video ndaweka namba yangu, live ndaweka namba ya Mercy, na immediately tukitoka live ndatoa hiyo namba kwa sababu yeye kusumbuliwa. So mimi nimesema thank you. Kama uko na kitu wewe unaweza tuambia, unaweza weka kwa namba gani, na mimi hata ikinifikia ama kama bado uko namba yangu mimi ukinitumia ndampea. Na sijasema kuna mtu maybe amenitumia, lakini ukinitumia mimi ndapea Mercy. Anything small, hata kama hiyo kitu tunaweza enda na yeye Kijabe hiyo siku, mimi naweza jitolea tuende. Last time tulienda na wewe? Yeah. Pia ingine mimi najitolea tuende, that is why kama nitakuwa available ama kuna kitu itapatikana. So mimi sitaki tuongee sana, nimesema asante na Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki. Maybe unataka kuongea kidogo?
Kenye naweza sema ni hiyo tu, bado tunaomba usaidizi wenyu. Come through for us. Come through for us. Yani please, tunaomba tu. Juu hatuwezi peke yetu, but with you guys tutaweza. Yes.
So basi kama ningependa kuuliza mama, mlikuwa na mama, juu watu wanaweza taka kuuliza mama wako wapi?
Mama ako.
But pia ako low.
Yeah, ako low.
Ni sawa.
Yeah, sana.
Na mimi nimesema thank you whichever time you're watching at Kito Smart KE TV. Let's come together and support Mercy. With anything small tutaweza kupata. Mimi sina lingine, nimesema asante na tupatane next time. Bye bye.